Mkuu wa Mkoa wa Iringa Amina Masenza ameonya kuwachukulia hatua za kisheria wakuu wa idara wa halmashauri ya wilaya ya Mafinga watakaobainika kuisababishia hasara halmashauri hiyo. Masenza ametoa onyo hilo wakati wa kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya mji wa Mafinga, kikao kilichofanyika kwa lengo la kujadili hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Taarifa yake Tatu Abdalla inafafanua zaidi.
Kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya mji wa Mafinga mkoani Iringa kimeitishwa kujadili taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais John Magufuli lililotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mapema mwaka huu. Katika taarifa hiyo ya mkaguzi imeonyesha mapungufu katika uendelezaji wa miradi ya maendeleo, hali inayosababishwa na utendaji duni wa wataalam kama ilivyoelezwa na madiwani.
Inatokana ni kwamba mtu usipowajibika katika nafasi yako inakufikisha hapa, na ikufikisha hapa ni madhara kwa wananchi, kwa sababu unapokuwa mtumishi unakuwa uko kwa ajili ya kuwatumikia watu.
Kwa hiyo waathirika wakubwa wamekuwa kwenye jamii ni wanawake. Kwa hiyo nawasihi wakuu wa hizi idara kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ili kuwafanyia wepesi.
Hoja nyingine imeonekana katika matumizi yasiyozingatia sheria za manunuzi na maelekezo ya serikali, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo Saada Mwaruka akielezea mfumo kusababisha hali hiyo.
Kwenye mfuko hakuna pesa, lakini zipo pesa ambazo zimekusanywa. Sasa kutokana na changamoto kama umeme inatokea umekatika ghafla na hamna fedha kwenye mfuko ambazo zimetoka serikali kwa ajili ya matumizi hayo husika, basi unakuta uongozi inalazimika kuweza kuokoa ile hali ya kutokuwa na umeme, basi inaingia kwenye matumizi hayo ya matumizi ambayo yanakuwa sio rasmi.
Kwa kipindi kile ambacho mfumo umekaa vizuri sasa ndio mfumo ukafungwa sasa kwa ajili ya hizo reconciliation. Na tumewasiliana na TAMISEMI, tunahitajika malipo yote tuliyofanya kwa vocha za kuandika kwa mkono tunatakiwa tuziingize kwanza kwenye mfumo, alafu ndio tuweze kufanya reconciliation. Kazi hiyo inaendelea na tunategemea mwisho wa wiki hii tutamaliza.
Taarifa hizo zinamlazimu mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza kuagiza halmashauri hiyo kufuatilia hoja hizo na watakaobainika kuhusika watachukuliwa hatua za kisheria.
Na kimsingi humu kuna waliosababisha hoja hizi za ukaguzi. Sasa na wao tutakapokutana nitataka maelezo. Kama hawanishibishi na maelezo ya kwa nini hoja hii ilizaliwa, basi na wao nao watapata kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Kwa kuwa idara wanajua majukumu yao ya kazi, hakika inakuwa tu ni kuto kujali au kufuata taratibu zote, sheria, kanuni na taratibu za kazi.
Ndio maana tumesema watu, kila idara iende ikafanye kazi, ikusanye mapato.
Nikiripoti kutoka mji wa Mafinga, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.